Tumezika busara jana, tumezika pia elimu, kwa sababu huyu mzee alikuwa ni mwanachuoni, huyu alikuwa ni shekhe, wachilia mbali shughuli zake na uongozi, lakini kwa namna nyingine alikuwa ni shekhe. Tumezika elimu jana na wanashuhudia wazee hapa. Lakini katika sifa zake marhumu Sheikh Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara nyingi mpaka kufika Lamu huko kote anakwenda, Tanzania bara, Zanzibar, shughuli nyingi huyu bwana alikuwa anashiriki, ni mpenzi wa Mtume. Lakini jengine, mzee wetu huyu alikuwa ni imamu. Tumezika imamu jana katika maimamu wa mji huu, wakati alipokuwa rais akisalisha misikiti mbalimbali, lakini pia baada ya kumaliza kazi ya urais alikuwa akisalisha katika misikiti mbalimbali. Jengine, bwana huyu alikuwa anawapenda masharifu na mashehe, akiwapenda, anawapenda sana. Na Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba ni shahidi wa jambo hili kwamba huyu bwana alikuwa anawapenda masharifu. Na hata Sharifu Abdul Qadir Ahdal naye halikadhalika analijua hili. Sasa huyu bwana tunapozungumza maisha yake na historia yake, ndiyo pale yale maneno ambayo yeye mara nyingi aliwahi kuyasema, wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa, kwamba maisha ya mwanadamu ni hadithi, basi kuwa hadithi nzuri kwa watakaosimuliwa. Leo tunatamani haya tunayoyazungumza kuhusu mzee huyu, kila mmoja anatamani na mie ningekuwa kama yeye hivyo, anatamani kwa sababu yanatajwa mazuri. Halafu jengine hata mashekhe walizungumza jana, bwana huyu alijiteremsha na alijishusha sana, alikuwa rahisi kupatikana. Na tabia hizi hizi na mwenendo huu huu ndio mwenendo ambao leo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amechukua mwenendo ule. Ndio pale tunapohusiana sisi wazazi tuwe wema ili watoto wetu warithi ule wema. Haya leo na mwenendo wa tabia hizi za Mheshimiwa Rais hazikuzuka ghafla, ni matayarisho, makuzi na malezi yaliyotokana na wazazi waliokuwa wema. Dr. Hussein anawapenda watu, Mheshimiwa Rais anawapenda masharifu na mashehe. Mheshimiwa Rais amejiteremsha. Yote haya tabia zile zile. Sasa ile hadithi leo ndo tunazungumza, yeye ameshaondoka, lakini hadithi yake ni nzuri. Sasa bado tunayo nafasi katika ulimwengu huu kurekebisha hadithi zetu ziwe vipi baada ya kuondoka. Kila mmoja yeye mwenyewe anajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu mwenyewe anajijua nafsi yake, mimi nikoje, na baada ya kuondoka watu watanikumbuka vipi? Wanaweza watu wakakumbuka yale mazuri na hadithi ikawa nzuri, kwa mfano wa mzee wetu huyu tunayemzungumza leo. Ndiyo wasemaji mmoja katika wasemaji akasema, qad mata qaumun wa ma matat fadhailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa, lakini zile fadhila zao na mema yao na mazuri yao bado yapo, kana kwamba bado mzee Mwinyi yupo. Yeye amekufa, lakini yale mambo yake, tabia zake, maisha yake, kupenda mashehe, kuhudhuria mambo mbalimbali, bado yapo kama tunayaona. Waasha qaumun wa hum fi nnasi amwat. Lakini kuna watu wengine wako hai lakini kama wamekufa, wala hawatajiki wala hawana athari yoyote katika ulimwengu. Wapo hai lakini hawana athari. Tuondoke katika ulimwengu tuweze kuacha athari iliyokuwa nzuri. Sasa haya inatubidi sisi tuyaseme. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukupa mkono wa pole kutokana na msiba huu, bali na familia yote, lakini na sote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tumeguswa na msiba huu wa mzee wetu huyu. Wallahi, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti na ampe maliwazo wema katika kaburi yake. Tunapoyasema haya, kwa mfano sasa sisi viongozi wa sasa tunaopewa dhamana tuna mengi ya kujifunza kwa viongozi wetu kama hawa, kwa mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amejiteremsha. Mama Samia anawapenda watu, anawapenda watu, amechukua nafasi kama yeye ni mama, ni mlezi, anawapenda watu wote. Sisi viongozi wa sasa tukipewa nafasi ndogo tu, sasa inakuwa tena shida, kila mtu ajue kama mie ndo nimepewa nafasi. Unajua mie nani we? Unajua mie nani? Ah, we nani kwani? Huwezi kuwa zaidi ya vile ambavyo alivyozungumza Mwenyezi Mungu, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in, ndio ulivyo wewe. Hivi hatazami mwanadamu tumemuumba kutokana na nini? Hatazami hilo, tumemuumba kutokana na maji yenye kuchupa ya uzazi, ndio ulivyo hivyo. We ni nani? Ni maji ya uzazi yaliyochupa. Qur'ani inakueleza hivyo, si vingine. Sasa tuna mengi sisi viongozi wa sasa hawa, pamoja na mambo mengi na makubwa waliokuwa nayo na nafasi walizokuwa nazo, lakini walijishusha mpaka leo tunawazungumza vizuri. Lakini sisi wengine tukipata huo ukatibu kidogo, na kuwa ghasia tena mezani, na kuwa naingia kazini saa 5 natoka saa 7, almuradi ukija watu hawataki hata kukuona, huendi maulidini, huendi mazikoni, huendi harusini, huendi popote kabisa, huna nafasi. Ambao viongozi wetu hadithi yao tunayozungumza wanashiriki mambo yote haya. Sasa sisi viongozi tuna mambo ya kuiga na kujifunza kwa viongozi wetu hawa. Lakini kwa mfano kama wafanya biashara, kwa mfano kama Mzee Bopari hapa nimemuona Mzee Bopari. Mzee Bopari na wafanya biashara na wao wanayo ya kujifunza kwa wafanya biashara wenzao. Mzee Bopari kajishusha. Katika hali ya kawaida Mzee Bopari anagawa dhifa hapa, ukimwambia kaa kitako asema mimi sikai kitako, nipe kazi nifanye. Anajiteremsha. Maafa yote Mzee Bopari yuko mbele, anagawa misaada na hasubiri kuombwa. Mzee Bopari anatoa zaka. Nikiyasema haya sana mtasema nimepewa kipolo cha mchele. Au, mimi sijapewa kipolo cha mchele. Lakini tatizo kubwa lililokuwepo hapa, unapozungumza ule ukweli, sisi viongozi wa dini tunapaswa kuzungumza ule ukweli. Sasa ukisema ule ukweli unatafsiriwa vingine. Lakini Mzee Bopari anatoa zaka, muda ukifika wa zaka, na lau ingekuwa kila mwenye uwezo anatoa zaka kwa wakati, tungekuwa tuko mbali sana katika nchi yetu hii. Ukiona kuna watu wanaomba, ukiona kuna maskini wana shida, ujue kuna watu wengine wamezuia kutoa, hawatoi. Ndio maana kuna watu wanahangaika, kuna mali wamezuia bado. Lakini Mzee Bopari wallahi, na sisi wengine wafanya biashara tuna mambo ya kuiga mfano kama yule Mzee Bopari pale. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na jana nilimueleza pale msikitini kwamba wakati jeneza linaletwa, na yeye aliingia katika kundi la baraza la ulama. Nikasema baraza la ulama lilete jeneza, na yeye Mzee Bopari akaingia. Sasa wanauliza kwamba kwani Mzee Bopari naye ni katika ulama? Inawezekana kwa sababu baraza la ulama anawezekana na yeye akawa ni baraza la ulama, lakini katika fani ya uchumi. Uislamu tunahitaji uchumi. Kusali sawa, kufunga tutatoa fatwa, lakini mambo ya uchumi katika baraza la ulama tunahitaji wachumi wenye kujua mambo makubwa kabisa. Kwa hivyo anafaa kuwa baraza la ulama katika fani ya uchumi, ili tusibaki na yale ya kawaida tu ya sala, kufunga, zaka, hija, lakini uchumi tukawa tuko mbali na uchumi. Tumsalieni Mtume. Mheshimiwa Rais, nadhani kwa haya machache nimeona na mimi nieleze yanayomhusu mzee wetu huyu, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na misikiti mingi Mzee Mwinyi amejenga, misikiti mingi ametoa misaada mbalimbali. Kila msikiti unaopita kuna mkono wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini tabia hii ndio ya Dr. Hussein. Kila misikiti mingi ambayo tumekwenda kusali, Dr. Hussein kuna mikono yake ameweka pale. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Sasa tuna kwa mnasaba wa shughuli yetu hii, mzungumzaji wetu